Huku akiangalia zile video za wanaume kwa wanaume wakifanya tendo ambalo yeye alikuwa analiona ni sawa tu katika ubongo wake. Kuita kwa simu yake ndio njia pekee ya yeye kutoka katika mtandao ule wa pornography, kwa sababu alijikuta anapokea simu ile na stori zikawa nyingi, akajikuta kabisa amepotezea kile kitu. Lakini ulivyofika usiku mkubwa sana, alijikuta anatoka machozi huku akilia na Mungu, kwa nini yupo katika hali ile. Akanatamani kujua ni kwamba akamkosea nini Mungu. Maombi yake makubwa ambayo alikuwa anasema kwa Mungu ni kwamba mbona dhambi nyingi sana nimeacha kuzifanya, sivuti sigara, sinywi pombe kali, sifanyi mapenzi ovyo na wanawake. Kwa nini unanipa adhabu kama hii Mungu wangu? Alilia na Mungu wake aliomba sana, mpaka kanajiuliza, au ni kwa sababu sijafanya mapenzi ndani ya mwaka mzima? Ina maana unataka uniambie mwanaume usipofanya mapenzi kwa muda mrefu hisia zake zinabadilika, anakuwa anatamani kuingiliwa? Alijaribu kumuuliza ndugu yake wa karibu kuwa kama katika familia ambayo yeye ametokea kushaikuwa na tatizo fulani kuwa mwanaume kutamani kufanya mapenzi na mwanaume mwenzie. Hata ndugu yake alipojaribu kumuuliza kwa nini umeniuliza swali kama hilo, Michael alisema kuwa kwa sababu kuna ndugu yangu ananisumbua sana, natamani kujua tu. Hata huyo nduguye alipojaribu kumuuliza ni ndugu yako nani anayekusumbua, Michael akamwambia siwezi kukutajia kwa sababu najua nitakuwa nimevunja ahadi ambayo nimeiweka kwake. Ndugu yake yule akamwambia katika ukoo wetu hakuna kitu kama hicho wala hakijai kutokea. Anatamani kujua hilo tatizo limetokea upande gani, lakini upande wa uumeni kwetu sisi ni safi kabisa, labda upande wa ukeni kwa huyo ndugu yako unayemsemea. Ilipofika asubuhi, Michael kama kawaida yake kaamka mapema sana. Baada ya kupata breakfast vizuri, akaelekea ofisini kwake. Lakini wakati anaelekea ofisini, alitamani kupita katika kituo cha afya ili mradi aweze kujua tatizo lake linatokana na nini. Alipofika katika kituo cha afya, kabla hajaingia ndani, alikuwa anasali sana na kumwomba Mungu amkute dokta ambaye ni mwanaume ambaye anaweza kumhadisia kinachomsumbua na akamwelewa. Alikuwa atamani kukutana na nesi, hakutamani kabisa kukutana na dokta wa kike kwa sababu aliamini hawezi kumhadisia vizuri yale yanayomsibu. Lakini siku hiyo haikuwa nzuri sana kwake Michael kwa sababu alivyoingia tu katika chumba cha kusikilizwa, alimkuta dokta ni mwanamke ambaye ni mkubwa, eji ni kama mama yake. Michael aliona aibu, akamwambia nimekuja kucheki afya yangu, nimekuja kucheki malaria pamoja na ukimwi. Nimejaribu kuangalia afya yangu na iona kama iko sawa, natamani tu kujua kwa sasa hivi afya yangu kitu gani kinasumbua. Yule mama akamuuliza ni hivyo tu? Akamwambia ya, ni hivyo tu. Akamwambia unahisi una dalili gani? Akamwambia sina dalili zozote, ila najihisi tu siko sawa. Mama yule alikuwa kama ana haraka ya kwenda kuwatibia wagonjwa wengine ambao wanamsubiria. Alijikuta tu anamjibu haraka haraka, akamwambia niambie tu ambacho unahisi kinakusumbua. Yawezekana stress zinakusumbua, unatakiwa kufanya mazoezi, kula matunda kuliko kuja hospitalini kupima, kwa sababu unaweza ukakutana na magonjwa ambayo hukuweza kuyategemea. Michael akamwambia asante sana kwa ushauri wako, basi mimi naweza kuondoka. Alishindwa kabisa kumwambia ukweli ule. Alifika ofisini kwake, lakini Michael hakuwa na furaha hata kidogo. Na hata watu waliomzunguka walijua tu kuwa Michael hayuko sawa, watu wote wa karibu ambao walimzunguka pale ofisini. Michael siku hiyo akiwa ofisini kwake, akiingia katika mtandao wa kijamii, alimuona kijana mmoja mwenye six pack, kijana ambaye komenti zake zilikomentiwa na watoto wa kike wengi sana. Ni kijana ambaye kweli alikuwa smart. Alikuwa ni mzuri kwenye picha na kila mtu ambaye anamuona kwenye picha, wanawake wengi walikuwa wanatamani walikuwa wanawish kuwa na kijana kama yule. Alijikuta anaingia DM kwa yule kijana. Bahati ilikuwa nzuri sana kwake yeye Michael kwa sababu kijana yule aliweza kuijibu DM yake kwa haraka sana. Yawezekana kutokana na kuwa na duka kubwa ambalo wamelipamba vizuri katika peji yake, au ni kawaida ya kijana yule kujibu DM ambazo zinaingia. Michael alifanikiwa kupata namba yake, alimpigia simu na akajikuta amekuwa haraka sana kumwalika nyumbani kwake ili mradi wafanye mazungumzo. Kijana yule alihisi labda kuwa kijana huyo Michael anahitaji kufanya naye matangazo kwa sababu akaunti yake ilikuwa ni kubwa na wafuatiliaji walikuwa ni wengi sana. Alipofika nyumbani kwa Michael alipapenda kwa sababu Michael alikuwa anaishi sehemu nzuri sana, sehemu yenye garden nzuri, sehemu iliyotulia, hakuna kelele hata ya pikipiki inayopita ovyo ovyo. Walianza kupiga stori za hapa na pale, lakini Michael alikuwa kila muda anatamani kumwangalia yule kijana, na kijana yule alijua kabisa anaangaliwa na Michael, lakini akili yake ilimtuma kuwa bosi anasoma akili yake. Michael akamwangalia kijana yule vizuri sana na kumuuliza, jina lako kamili ni nani? Kijana yule alisema, mimi naitwa Dennis. Michael alijaribu kufahamu mengi sana kuhusu kijana yule, akajikuta anamuuliza vipi kuhusu familia. Dennis akamwambia, kwetu sisi tuko wawili tu tumezaliwa. Nina mdogo wangu wa kike, ni mzuri sana, anafanya biashara zake, yuko busy na maisha yake. Na mimi pia niko busy na maisha yangu. Familia yetu ni watu wenye dini. Kusema kweli hatuna matatizo. Michael akamuuliza tena, vipi unajua kucheza PS? Akamwambia ndio najua. Vipi wewe unaweza au unataka nikufunge tu? Akaambia mimi huwezi kunifunga. Akaambia mimi nitakufunga. Michael alijikuta anatamani sana kusikia utani huo. Akaambia unaweza? Dennis akamwambia yes naweza. Unaweza kunifunga? Akaambia yes. Michael akamwambia tuwekeane kidao kuwa ukinishinda nikupe kitu fulani na mimi nikikushinda utanipa kitu fulani. Kijana Dennis akamwambia siwezi nikasema kwa haraka, angali siujui mchezo wako wala wewe hujui mchezo wangu. Naomba tucheze mechi tatu kwanza. Kweli wakaanza kucheza PS mule ndani. Lakini muda wakati wanaendelea kupanga panga wachezaji wao, kijana Dennis alishangaa kuona kuwa Michael anaanza kumwegemea, mara anaanza kumshika miguu. Ilibidi amuulize, vipi bro, mbona kama hivyo? Michael akamwambia hapana, hakuna shida, ni bahati mbaya tu. Akaambia okay basi sawa, tuendelee. Mara alishangaa kijana Michael anamwangalia. Dennis akamuuliza, vipi bro, mbona unaniangalia, kuna kitu hakipo sawa? Michael akamwambia ndiyo, kuna kitu hakipo sawa. Akamuuliza ni kitu gani hicho? Akaambia acha niseme ukweli, katika moyo wangu nahisi nakupenda. Nimekufuata DM, nimekueleza kuwa nahitaji ukaribu na wewe, nimekualika nyumbani, nashukuru sana, nakupenda. Dennis hakuelewa na alijaribu kumwambia kuwa unanipenda, mimi nakupenda pia na ndio maana nimefika nyumbani kwako. Akamwambia mimi simaanishi kuwa nakupenda kama unavyofikiria wewe katika ubongo wako, mimi nakupenda kimapenzi. Dennis alishangaa akamwambia, ah bro, mimi sio hivyo bwana, hivyo vitu nakutana navyo, lakini mimi sio hivyo, mimi niko tu na maisha yangu, sifanyi hayo mambo. Akamwambia mimi nakupenda na naomba niseme tu kuwa ni kitu ambacho kinanisumbua na sijui kwa nini kinanisumbua, lakini nimejikuta nakwambia ukweli. Kijana Dennis akaambia hamna bro, mimi huwezi kunipata, mimi sio mtu wa hivyo. Michael akaambia nina kaida moja siku zote katika maisha yangu, nikimwambia mtu siri yangu na akashindwa kuifanikisha vizuri, basi mimi nampoteza kabisa katika ulimwengu. Dennis akacheka akaambia ah bro bwana, usifanye hivyo. Dennis aliendelea kucheka kwa kusikitika kuwa anachofanya bro sio kizuri. Dennis bila kufikiria alitoa bunduki katika kiuno chake na kumuonyeshea Dennis na kumwambia, sijai kuruhusu siri yangu iende nje alafu ishindwe kurudi. Nitakupoteza. Fanya nilichokwambia.